Kwa leo tulikuwa na semina fupi kwa ajili ya kuwakumbushia wanafunzi kuhusiana na magonjwa ya zinaa, lakini pia tuliongelea na magonjwa ya HIV pamoja na ukimwi. Semina hizi huwa zinatolewa katika kila ndaki kila mwaka, hasa wanapoingia wanafunzi wa mwaka wa kwanza, ili kukumbushana na kuwa na maadili mazuri na ukaaji wa mzuri wa muda wote ambao wanakuwa hapa chuoni. Mwitikio kwa wanafunzi wetu, wamejitahidi kuhudhuria vizuri, wamepata haya mafunzo ambayo yatawajenga kwenye zile tabia ambazo sio hatarishi kwenye kupata magonjwa haya. Lakini pia kitu kingine ambacho tulikuwa tunasisitiza kwa wanafunzi wetu hawa ni utafutaji wa huduma, kwa sababu tuna hospitali ya chuo, huduma zipo pale ambapo mtu anajisikia tofauti, pia kuwajengea ule uwezo wa kuweza kufika hospitali na kupata matibabu, kupata ushauri, kupata haraka, kwa sababu kwa umri wao ni waathirika wakubwa, wako kwenye ile umri ambao tunasema ni sexual reproductive age. Tabia hatarishi zinakuwepo, wengi wametoka kwenye mazingira ambayo wanakuja huku wanakumbana na vishawishi tofauti. So hizi semina zinawajengea pia uwezo, lakini pia zinawakumbusha jinsi gani ya kubehave kwenye mazingira haya, kwa sababu wanakutana na vitu ambavyo hawakuviona tuseme huko mwanzoni, watu ni tofauti. So ni muhimu sana kuwa na semina kama hizi kwa wanafunzi wetu hao wa mwaka wa kwanza. Wito wangu kwa wanafunzi, lakini pia pamoja na viongozi wetu, yaani ni muhimu sana hao wanafunzi wanapoingia tu tukawa tunapata hizi semina kwa ajili ya kuwakumbusha, lakini pia wanafunzi wajaribu sana kufuatilia na wapate ushauri pale ambapo wanakutana na changamoto zozote na wajisikie huru.
Leo tumekuja kwa ajili ya kuelimisha wanachuo wa mwaka wa kwanza wa UDOM ndaki hii ya elimu, ambako lengo letu ni kutoa elimu kwa vijana hawa ambao tunaamini ni kundi kubwa na ni kundi ambalo linaweza kuleta mabadiliko makubwa katika mapambano dhidi ya rushwa. Ni kundi ambalo likibadili mtazamo wake, vijana wengi watazuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea, ambao ndio mtazamo wa taasisi yetu kwa sasa na ndio mtazamo wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wa kuzuia vitendo vya rushwa kabla havijatokea. Na semina hii tunaamini ni muhimu sana kwa vijana hawa kwa sababu ni wa mwaka wa kwanza ndio wanaingia kwenye taasisi hii, wanaingia kwenye chuo hiki cha UDOM, watakutana na changamoto mbalimbali. Sasa wakipata elimu mapema itawasaidia kujua ni namna gani wazuie vitendo vya rushwa na ni namna gani wavikemee vitendo hivi vya rushwa, ama kutoa taarifa za vitendo hivi katika uongozi wa chuo, ikiwemo mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti uadilifu ambaye ni mwalimu mlezi wa klabu ya wapinga rushwa ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSWAC, Dr. Ombeni Msuya, ama kutoa taarifa hizi moja kwa moja taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ambako tumeweza kuwapatia namba za bure za kuweza kuwasilisha malalamiko yao, maoni au ushauri kwa taasisi yetu ambayo ni 113, lakini pia tumewapatia namba ya simu ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma kuweza kufikisha taarifa hizo. Wito wangu kwa jumuiya au vijana wa Chuo Kikuu cha Dodoma ni kwamba wawe mstari wa mbele katika kuzuia vitendo vya rushwa na wasikae pembeni kuwa watazamaji wakiona vitendo hivi vinatokea, bali wawe mstari wa mbele kuvikemea au kutoa taarifa, na pia wasijishirikishe, wasijihusishe na vitendo hivi vya rushwa.
Tumepata leo fursa ya semina. Tumepata semina mbili tofauti. Tumeanza na semina ya afya ya, lakini pia tumepata fursa ya kupata semina ya upande wa mambo ya rushwa kwenye taasisi yetu Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa nianze kwenye upande wa afya. Kimsingi wamejaribu kuzungumza vitu vingi, na kiukweli kwa upande wa wanafunzi Inatujenga kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwa mfano wamezungumza mambo ya namna ya magonjwa ya zinaa yanavyoweza kuambukizwa, lakini pia tumejifunza upande wa ukimwi wenyewe kwamba HIV na ukimwi kwamba namna gani unaweza kuambukizwa. Tumejifunza namna gani unaweza kuambukizwa, lakini pia na namna ya kujikinga. Tufanye njia zipi bora za kuweza kujikinga na magonjwa haya ya kuambukizwa kwa njia ya ngono. Lakini nikienda kwa upande wa mambo ya rushwa, kimsingi wamegusa vitu vingi sana kwenye mambo ya rushwa. Moja wapo ukiangalia kwenye upande wa rushwa, wamezungumza kwenye taasisi yoyote mambo ya rushwa yanapatikana. Kuna watumishi unakuta sio waadilifu, lakini pia sio watumishi tu, hata wanafunzi pia unakuta sio waadilifu. Unakuta wamezungumza mfano, ametolea mfano, kwa mfano kuna jambo la mwanafunzi pengine amekuwa mvivu sana kwenye masuala ya masomo, anashindwa kujituma, ana mambo mengi, anapelekea kwenda kutengeneza mazingira kumtega mkufunzi pengine ili ashawishike aende kwenye masuala ya rushwa ya ngono. Lakini ukiachana na hayo, lakini pia kuna watumishi ambao sio waadilifu pia wanaweza kutengeneza mazingira. Lakini pia kuna uvunjwaji, tumeona kwamba kuna uvunjwaji, mwanafunzi anavunja sheria, lakini kutokana na kuvunjwa kwa sheria kule kunapelekea mazingira fulani ya rushwa. Wito wangu sasa kwa wanafunzi wenzangu, lakini pia jamii kwa ujumla, kwamba nizungumze kwenye upande wa afya, tutumie mbinu ambazo tunaelekezwa na wataalamu wetu, kwa maana kwamba tumeelezwa mbinu nyingi za namna ambavyo magonjwa yanaweza kusambaa, kuambukizwa, lakini pia tumefundishwa hizi mbinu za kuweza kutambua viashiria vya rushwa na namna ya kutoa taarifa. Tutoe taarifa pale panapokuwa na changamoto na hizo dalili za rushwa mahali sahihi kwa kufuata utaratibu. Tuna viongozi sehemu ngazi tofauti, tufuate channel tumepata, lakini tufuate channel, tutoe taarifa, tusaidie taasisi iweze kukua, lakini na jamii tujenge jamii iliyokuwa bora.
Kwa siku ya leo kitu tulichojifunza hasa sisi vijana wa mwaka wa kwanza hapa CoED, kwanza kabisa tumejifunza suala zima la afya. Tumepata uelewa wa hapa na pale kuhusiana na magonjwa ya ngono yanavyoleta matatizo kwa miili yetu, lakini pia sio kwa afya zetu tu, bali na yanavyopelekea matatizo kwa watu wengine, hususani kama mimba zinavyotungwa. Maybe kama una ugonjwa fulani unaweza ukatransmit kwenda kwa mtoto anayezaliwa. Lakini pia ukiachilia na magonjwa ya ngono, tumepata mafunzo juu ya ugonjwa wa ukimwi. Tumeelezewa namna ya ugonjwa unavyo transmit from one person to another. Tumeangalia effect na ni njia gani tunaweza hasa tukazitumia sisi kama vijana kuweza kuondokana na hilo tatizo. Kwanza kabisa hapo tunaweza njia ambazo tunaweza tukazitumia kwanza ni tusijihusishe kabisa na mapenzi, kwa maana panapokuwa hamna nini ulazima wa kufanya mapenzi. Lakini pia tutumie nini kinga pale tunapokuwa tunafanya nini mapenzi. Ukiachiliana swala na hilo, tumeweza kabisa kupitishwa kwenye masuala mazima ya nini ya rushwa. Tumeweza kuona nini maana ya rushwa, matokeo ya rushwa na ni matatizo gani yanayopatikana kutokana na nini na rushwa. Kwa kupitia kwanza tukiangalia matokeo, tumeona kwamba anaweza rushwa ikasababisha nini migogoro baina ya wewe na yule baina ya mtoa rushwa na mpokea rushwa. Lakini pia ni jambo linalohatarisha hasa afya zetu. Kwa maana gani? Hapo tunaangalia nini? Rushwa ya ngono. Hasa rushwa ya ngono inapelekea sana hayo matatizo. Lakini kingine pia tumepata ushauri wa kwamba ni kwa namna gani hasa sisi kama vijana wanachuo tutumie mienendo gani na tuishije hapa chuo ili tuweze kupinga hususan hayo mambo ya nini ya rushwa. Kwanza kabisa tuwe wajibikaji, tuwe waadilifu, tuvae vizuri ili kuepukana ushawishi na pia kuwaingiza watu matatizoni.